Haki ya Wakenya wote. Tuko pamoja? Mnakubali? Wangapi wanakubali? Nione mikono hapa. Nimeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnapokea? Martha Karua, mnapokea? Bwana Wajackoyah, mnapokea? Bwana Oparanya, mnapokea? Bwana Mwangi wa Iria, mnapokea? Bwana Jeremiah Kioni, mnapokea? Gavana Nderitu Muriithi, mnapokea? Hao wote ni wanaazimio. Wamesema jambo sana. Sawa sawa. Yes, yeah. Hiyo nilikuwa nakuja hapo. Ledama alikuwa ako Amerika. Ako njiani nakuja, atafika kesho asubuhi. Aliniambia nikifika Narok nilete salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Wacha sasa nani Eugene aseme jambo.
Narok oye! Mmefurahi kuona baba? Mimi ni kati ya wale tuko kule Bomas. Na ajenda yetu namba 1, gharama ya maisha ifanye nini? Ajenda yetu ya pili ni kuhakikisha mambo ya electoral justice. Tunataka server ifunguliwe, isifunguliwe? Bwana Ruto amekuwa anasema ati kwa nini hatumtambui kuwa rais. Sisi tumesema hadi server ifunguliwe hatutamtambua. Narok, mnakubali server zifunguliwe? Wangapi wanasema server ifunguliwe hapa? Kuanzia kesho tuna mkongamano kubwa ya climate change kule Nairobi. Hawa wanasema ati Kenya tunapanda miti, lakini serikali ya Kenya kwisha, wameanza kukata miti Mau. Watu wa Narok, ninyi ndio the home of the eighth wonder of the world. Mto Mara ambao unatoka hapa kwenu ndio unafanya zile wildebeest kutoka kule Serengeti kuja hapa kwetu. Kesho tunataka tuambie wale wakiwa kule climate change waache kukata miti Mau ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu. Mnakubali hiyo? Na baba ndio amesimama na Mau hadi sasa. Alisema afadhali hata aende Kibera auze mandazi. Mnakumbuka? So yeye ni shujaa anawatetea, tuko pamoja. Ningependa msikize mama ambaye ametualika hapa siku ya leo, Mheshimiwa Christine, aweze kuwasalimu.
Habari zenu wana.